Nje hatuwezi kufanya nje vurugu. Tuko na Mwamba Jeo Sholo Mwamba. Sholo, tuko vizuri?
Ewa, tupo poa bwana, tupo hapa kwenye kazi, kwenye michezo yetu, kwenye burudani zetu. Kwa hiyo kama hivyo sana tu.
Knuckles, Oscar mnaenda kucheza na Tony Rashid, bondia mkongwe. Umetangaza pale hii ni generation mpya. Nini unakiona kwenye hii fight?
Kikubwa zaidi mimi nimempa mwanangu Oscar kwa sababu kama nilivyokuambia generation mpya, na kama siku zote huwezi kuwa bingwa bila kumpiga bingwa. Kwa hiyo sisi tuna imani moja kwa moja tunaenda kumpiga bingwa ili sisi tuende kuwa mabingwa ambao tunaamini kabisa kwa kizazi hiki kwa Oscar hakuna anayemfanya
Tony amesema atampiga KO mbaya, atamtupa vibaya Oscar Richard.
Tony ni bondia mzuri kama tulivyoanza kusema, tumbezi, lakini kesho kutakuwa na mchezo mzuri ambao naamini kabisa Oscar tangia aanze ameanza kuonyesha mchezo mzuri na mwendelezo wake ni mzuri. Kwa hiyo kama ni mwendelezo wake ni mzuri, hii tunaenda kupita ni nyepesi kabisa, kwa sababu mtu ambaye tunaenda kucheza naye tushamsoma na tushamjua ubovu wake, ameshachoka tayari. Kwa hiyo hichi ni kipindi kingine kaka.
Umetutangazia KO raundi ya tatu. Kipi kimefanya utangaze KO raundi ya tatu?
Kwa sababu nimekaa kambini, au sio bwana? Nimemfuatilia ndugu yangu kwa sababu unajua sisi vijana mara nyingi kwenye swala la mahusiano au mapenzi ndio vitu mara nyingi vinashusha vipaji vyetu. Kwa hiyo nimemwangalia mwanangu na nilikuwa mtu wa kumsisitizia kambini kwamba mapenzi achane nayo na vitu vingine vya anasa viweke pembeni ili tuende tukafight fight, kwa sababu naamini fight ni kubwa na itakuwa ni kubwa sana sana sana. Watu wanasubiria kwa hamu, au sio bwana? Kwa hiyo niwaambie kesho Oscar anaenda kufanya vizuri raundi ya tatu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana. Kama una geto mwana kuonyesha funguo. Nikisema Oscar unasema Richard. Oscar! Richard! Oscar! Richard! Oscar! Richard! Bwana kaka yetu tunakuheshimu sana, lakini hii generation nyingine Oscar tumekuja kivingine. Kaka yetu tunakuheshimu, lakini jipange kesho mapema tu tunaua mtu, au sio?
Raundi ya ngapi Sholo? Raundi ya ngapi? Raundi ya ngapi Sholo? Mnaua mtu raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu tu Oscar anaondoka na mtu. Tunakuheshimu kaka yetu, lakini generation nyingine, hiki kizazi kingine, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Haina noma Sholo, haina noma, wamekuelewa, wamekuelewa. Hey,
Kuna mtu unajua hujamuona?
Nani?
Ameshusha pamba.
Kashusha pamba tusimjue, lakini yeye ni official anajulikana.
Mfalme. Haya, raia hapa. Kesho najua utakuwepo, unasemaje?
Sasa challenge gani mimi sijua, tatizo lazima tupangiane. Ni kawaida. Yaani wewe
Mpe Tony ongea neno moja kwanza.
Sasa wewe kwa mfano mimi napambana, ndio ona
Tony anasemaje? Tony
Najua hizi ni kawaida. Mwaka wa 11 mimi sijui challenge.
Knuckles, bwana katibu, ubunifu umeongezeka baada ya pambano lililopita dhidi ya Sandonga walikuja na nguo za shule, leo mmekuja na nguo za wafungwa na baadhi ya watu ambao wameact kama wafungwa. Idea ilikuwaje?
Idea ilikuwa ni nzuri na huu ni mwendelezo wa Knuckles team, kwa sababu hata hizi idea za watu kuja kupima na magari, kuja kupima na mziki na wasanii tulizianzisha sisi hapa Knuckles miaka ya nyuma, na mpaka leo hii bado tunaendelea na ubunifu. Umeona mechi iliyopita Oscar Richard alikuja na idea ya kuwa kama mwanafunzi wa shule, kipo kitu ambacho alikuwa amekiwakilisha kupitia Mheshimiwa Rais. Kipindi kile kulikuwa katika kampeni ile ya madarasa, Mheshimiwa Rais alitoa madarasa kadhaa kwa ajili ya kuchangia katika kila kata, katika kila wilaya. Kwa hiyo tukawa tunamsupport kwamba wanafunzi wamefurahia, lakini pia aweze kuwatambua kwamba wanafunzi wanatambua umuhimu wake. Na leo hii tumeweza kuvaa nguo za magereza. Lengo na madhumuni ni kuhamasisha mchezo wa ngumi, kwa maana huko njiani tulipopita iko tension kubwa ya watu ambao tumeitengeneza, kuangalia hawa wafungwa wanaelekea wapi, kwa nini wafungwa na mbona wana uhuru, umenielewa? Tumeweza kuja hapa na umeona mwenyewe media zote zimefurahia. Kwa hiyo ni ubunifu na kuendelea kustawisha mchezo wa ngumi, lakini pia kuhuisha mchezo wetu wa ngumi.
Tony amesema atamtupa vibaya Oscar Richard, KO mbaya, akatangaza umma kwamba atamtupa Oscar Richard. Una comment yoyote juu ya kauli ya Tony Rashid?
Wanasema mbuzi anenepi siku ya mnada, lakini pia bondia wetu tumemtrain kuongea kupitia mikono, sio mdomo. Kwa hiyo sisi kama Knuckles tunajulikana ndo mabingwa na hatujawahi kupoteza katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo Tony Rashid ajiandae kisaikolojia. Yaani baada ya kututupa yeye tutamtupa yeye. Yes, kwa hiyo tutampiga, sisi tutampiga raundi zote ili watu waenjoy ngumi, kwa sababu tupo katika kuhamasisha mchezo wa ngumi na watu waweze kuupenda. Tukimaliza mapema, wapo kina mama huko majumbani hawaelewi maana ya KO, wanaona kama vile wamedhulumiwa. Kwa hiyo sisi tutampiga raundi zote ili watu waweze kuhesabu pointi, lakini mwisho wa picha kabisa Oscar Richard aweze kupata ushindi na Knuckles iweze kuwa juu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Ya.
Vipi master?
Kama kawaida.
Bwana, mashabiki zako wangetamani kusikia maandalizi yako kuelekea siku ya kesho, lakini tunaambiwa bwana pale kwenye face off umezidi kilo 4. Labda unaweza kuelezea ni kwa nini umezidi kilo 4?
Ah, mimi nimejiandaa vizuri, au sio bwana? Sema bondia bwana, sema bondia katika kupigana, au sio bwana? Mwisho chacha na mtu anazidi kilo 7 na nimecheza naye, au sio bwana? Kwa hiyo asiogope. Hapo sio ubingwa ujue. Aje ulikuwa tupigane tucheze, watu wafurahi ujue.
Ndio.
Hii mechi tunapigana, yani kivyovyote maicheze mechi, asiogope.
Ndio.
Yeye bondia wote sio professional, au sio bwana? Kilo 4 sio nyingi bwana. Aje tupigane, asiogope, acha mapepe mtoto mdogo.
Una ghadhabu naye?
Ya kabisa. Yeah.
Kitu gani ambacho kinatia ghadhabu kabisa? Mechi yako ya nje ya mwisho umepoteza, kwa hiyo unataka kurudi kwenye ubora wako ambao Watanzania wameuzoea?
Ya, nimeumia vizuri. Yani ijue nimeumia sana mazoezini, au sio bwana, na ghadhabu. Nifaa sana mazoezi, au sio bwana, na ghadhabu nataka ni jina langu najua ndio tena atarudisha mchezoni. Yaani katika raundi 8 na sio kama atamaliza, niko vizuri sana, najiamini niko vizuri. Nifaa sana mazoezi. Na nango da fly siku kesho tarehe 29. Yaani nampiga kama begi la Jafet. Mimi siongee sana, ligi itaongea. Ya.
Unasema raundi ya 8 hatafika, lakini miongoni mwa mabondia wagumu ni Laurent Japhet pia yupo.
Najua na
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri kuona kwamba hatamaliza raundi ya 8?
bwana, hakuna kwa mgumu mbele ya chai babu, au sio bwana? Mkale tawe mgumu kama koto kwa mbele ya chai mwana utayuka tu. Yaani kesho yani aruke arukavyo. Yaani kinasa ile panchi yangu juu atamaliza. Na hakuna kitakachoshindikana bila Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Machaula najua ni kesho kazi kazi. Nitashinda vizuri tu. Ya.
Pale juu alikuwa anakulaumu, anasema kwamba mlipewa siku za maandalizi lakini wewe umeweza kuzidi kilo 4. Hiyo ni dalili ya uoga kwako, unaichukuliaje?
Mapepe mtoto kishambwanda kishaogopa vile haja kwenye maji mabovu kibao. Hapa kazi kazi aliki popote yani yeye akimbie asimame anakutana misondo lakini nikaa kwenye kipanchi yangu ya malizi. Ya, niko vizuri, nimejenga niko vizuri, niko vizuri. Haja ulikuwa tupiga soko kilo kilo kawaida tu. Haja tupigane, yani kazi kazi.
Isa na Mpepeche Peche Boy.
Ya, kazi kazi.
Moja, wewe mfumo wako kucheza mara nyingi unashambulia zaidi. Kesho vipi, utakuja vile vile ama utakuwa unamwangalia namna ambavyo amekuja opponent wako?
Ya. Bwana, mimi nabadilikaga sinaga from na sema ndio nabadilikaga sinaga from mimi wote nakujaga. Ya, ni kama kuja mapanchi, nikaja kuja shambulia mimi nakuja ovyo ovyo. Yani wote yani fresh. Yani akija kwa tuivu nitaenda kwa tuivu. Akija kwa kasi nitaenda kwa kasi. Yani kazi kazi. Bwana, mwanangu, kesho kazi kazi 29 Laurent Japhet ajiandae. Niko vizuri. Sitoangusha. Niko vizuri. Ya, tashi kesho kijaa katika panchi yangu yote hujatomaliza raundi 8. Ya, namwamini hao ni kazi kazi.
Bwana Peche, vua miwani, kamera ile pale. Wape salamu mashabiki wa Laurent Japhet pale wanaokutizama. Mashabiki wa Laurent Japhet unawaambia nini?
Bwana, mashabiki wa Laurent Japhet, Peche hapa naongea, hata nimepiga pala kwa gazabu au vipi bwana? Laurent Japhet anaongea sana. Kesho tarehe 29 songea saa lingi itaongea. Na kija kwa panchi yangu yote hujatomaliza raundi 8. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri, yani kazi kazi. Sitaongea saa lingi itaongea. Ya.
Shukrani.
Kabisa.
Kila la heri bwana.